Rafiki yangu mzuri, kama unavyojua sisi ni watu wa malengo, hatuendiendi tu, waga hatuamkage tu ili mradi tumeamka, hatufanyage tu mambo ili mradi tumefanya, tunafanya mambo kwa malengo. So haya ni malengo sita ambayo lazima uwe nayo na lazima utimize. Unapoandika lengo lako lolote au unapoandika malengo yako yoyote, upande wowote, lazima ujue hilo lengo linaangukia wapi kati ya haya malengo. Je, hilo lengo ni la kiroho au hilo lengo ni la kifedha au hilo lengo ni la kiafya, hilo lengo ni la kihekima, la kimahusiano au la kikazi. Ninaposema malengo yote haya sita, yote yanategemeana. Ukimesa tu kwenye upande mmoja au ukikosa upande mmoja kati ya haya malengo, maisha yako yanakuwa sio ya kawaida. Au ukistruggle upande mmoja kwenye haya malengo, maisha yako yanakuwa ni ya kustruggle. Kwa hiyo unatakiwa ujifanyie kazi na ufanyie kazi kwenye kila lengo effectively. Ujifanyie kazi na ufanyie kazi kwenye kila lengo, uingie ndani na ufanyie kazi kisawasawa. Usifanyie kazi lengo la kikazi ukaacha malengo ya kiroho. Usifanyie kazi lengo la kiafya ukaacha malengo ya kimahusiano. Okay? So tutachambua moja moja kuanzia lengo la kiroho, kifedha, kiafya, kihekima, kimahusiano na kikazi. Hakikisha una notebook yako, hakikisha una daftari lako pembeni ili uweze kujifunza na mimi pamoja. Hakikisha unaandika kwa sababu ni mambo ambayo kila siku yapo kwenye maisha yetu. Okay? Na hapa ndo utapata solution au utapata mwanga wa lengo gani ambalo linakusumbua ili uweze kufanyia kazi sana. Malengo haya yote lazima utimize. Usipotimiza moja, lazima kuna sehemu tu hautakuwa sawa. Okay? Kwa hiyo lazima utimize. Tuanze na kwenye lengo la kiroho. Unapoandika malengo yako kisha unaanza namba moja, lengo la kiroho. Malengo ya kiroho sio malengo ambayo ni ya kupita tu. Wengi sana hawaandikagi kwenye huu upande malengo ya kiroho. Yaani kwa sababu wamechukulia tu malengo ya kiroho ni malengo ya kawaida au hayahitajiki kuandikwa au ni malengo ambayo yani wameyachukulia poa. Usichukulie poa upande wa kiroho. Kwenye kila kitu au kwenye kila jambo limeanzia rohoni. Kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa mwilini kimeanzia rohoni. Ndio maana hata mawazo hayaonekani, maanake yapo kwenye ulimwengu wa roho. Maneno hayaonekani, yameanzia rohoni, okay? So kila jambo lako ambalo kwenye kila malengo yako hakikisha unaweka priority kwenye malengo ya kiroho. Mfano wa malengo ya kiroho: maombi, sala, ukahusisha kufunga na kuomba, ukahusisha kutoa sadaka, kusaidia watu. Usisahau pia kwenda kwenye nyumba za ibada au kushiriki ibada kutokana na imani yako. Ibada ndio inamjenga mtu kuwa yeye jinsi alivyo. Ibada ndio inamjenga mtu wa ndani aweze ku cooperate kwenye mazingira ya nje. Mtu wako wa ndani anavyoamua ndivyo itakujuza wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hakikisha unamjenga mtu wako wa ndani sana kwenye upande wa kiroho ili malengo yako mengine yaweze kutimia. Ndio maana hili lengo la kiroho nimeliweka la kwanza. Kwa hiyo kuanzia leo unapoandika malengo yako yote, hakikisha namba moja unaweka lengo la kiroho. Ukiwa vizuri hapa, huku kote utakuwa vizuri. Ukiwa vizuri kwenye malengo ya kiroho, kwenye lengo la kifedha, ukitafuta maarifa mazuri unatiki, unabutua. Kwenye lengo la kiafya unabutua, kwa sababu hata kwenye lengo la kiroho inakuja kusaidia kwenye lengo la kiafya. Ukiwa unafunga na kuomba itatusaidia hapa ku lose weight, mambo ya ku lose weight, mambo ya kubalance mwili wako, ku low cholesterol, matatizo mbalimbali hapa umeona. Vile vile kwenye kihekima, kimahusiano na kikazi, okay? So mfano wa malengo ya kiroho, hakikisha unaweka sala ni nasali lini. Usiwe tu mtu unayejiendea endea, husali, hauswali, unajiendea tu, hauna hofu ya Mungu ndani yako. Hakikisha una hofu ya Mungu. Okay? Kwa hiyo jiwekee malengo yako. Je, ni namna gani ambayo ninaweza kuwa na hofu ya Mungu? Hata kama wewe sio mtu wa kwenda kwenye nyumba za ibada mara kwa mara, jitengenezee utaratibu wa uhusiano wako wewe binafsi na Mungu wako. Okay? Usiwe hapa katikati, haujulikani wewe upo huku au upo huku, usiwe vuguvugu. Kwa hiyo vile vile kwenye malengo ya kiroho, weka lengo la kusoma vitabu vya kiroho, vitakusaidia sana na vitakujenga sana. Soma Biblia yako, soma Qur'ani yako, okay? Jifunze kusoma vitabu vya kiroho, usichukulie poa.
Mavitabu yote ambayo yameandikwa, source vimetokea kwenye vitabu vya dini. Vyote, vitabu vyote, asilimia 99.9% ya vitabu vyote ambavyo unavihangaikia kuvisoma duniani vimetokea source kwenye vitabu vya dini. Yaani ukikaa tu vizuri na kitabu chako cha dini, ukichora mstari mmoja mmoja, utagundua kwamba kuna kitabu kimeandikwa na fulani, huu ndo mstari ambao unahusika, okay? Kwa hiyo jitahidi sana na kusihi pia na kuombea. Malengo mengine ni malengo ya kifedha. Unapoandika malengo yako, hakikisha pia una malengo ya kifedha, na tutatengeneza video kwa ajili ya lengo moja moja hapa nachambua yote, okay? Kwa hiyo usijali. Kwenye malengo ya kifedha lazima uandike nina udhaifu upande gani kwenye lengo la kifedha. Je, mimi ninatumia pesa vibaya au sina kiwango kizuri cha pesa sina chanzo kizuri ambacho kinaniingizia pesa na nifanyaje? Hakikisha unaandika tatizo na solution ambayo inakusumbua ili tuweze kutatua tatizo ambalo linakusumbua. Ukishajua tatizo ambalo linakusumbua kwenye upande wa kifedha ni rahisi kutatua, okay? Labda mimi nina shida kwenye kuweka akiba. Kwa hiyo natakiwa nifanyaje? Ni tafute akaunti za kwa ajili ya akiba ama nifanye fulani fulani na fulani na fulani. Kwenye malengo ya kifedha yamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni malengo ya muda mrefu, malengo ya muda wa kati na malengo ya muda mfupi. Kwenye malengo ya muda mfupi, mfano umepokea tu hela, kulipa mahitaji yako. Malengo ya muda mfupi ni kwa mfano kulipa watu madeni yao, au ni malengo ya muda mfupi. Lazima ujue hii hela naiweka katika malengo ya muda mfupi fulani na fulani na fulani. Malengo ya muda mrefu mfano naweka kwa ajili ya kununua kitu fulani, kununua kiwanja, kununua asset, kununua vitu mbalimbali ambavyo vitanisaidia baadaye. Na malengo ya muda mrefu ni investment. Labda na invest sehemu fulani, baada ya muda wa miaka 5, miaka mingapi huko itakuwa imenizalishia kiasi fulani na fulani. Kwa hiyo lazima ujue kwenye malengo ya kifedha lengo lako limegawanyika katika wakati wa sasa hivi mfupi, wakati wa muda wa kati au wakati wa muda mrefu. Kwenye malengo ya kiafya, hili ni lengo muhimu sana kwenye maisha yako. Usifanye mchezo sana hapa. Kula vizuri, lala vizuri, kama unafanya mazoezi fanya mazoezi. Na kusihi sana uzingatie kwenye chakula, hata kama hufanyi mazoezi, chakula ndo kinakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Chakula ndo kitakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Yaani tukikuangalia tu tunajua huyu hali vizuri. Ndio maana mtu akikosa protini inamuonyesha. Mtu akikosa vitamin mwili una react, inamuonyesha kwamba huyu mtu kakosa vitamin, ndio maana amekosa damu. Mtu asipokunywa maji inamuonyesha huyu mtu hana maji mwilini, kanazimia. Okay? Kwa hiyo kwenye malengo ya kiafya lazima ujue namna ya kuweka mipango au mikakati yako vizuri, kuweka afya yako vizuri, mwili wako kuwa fit, kula chakula kizuri chenye afya. Okay, zingatia ushauri wa daktari, zingatia pia na mlo wako, kula kutokana na kipato chako pia, kula kutokana na kipato chako, lakini kula vizuri, usile tu ili mradi umekula. Okay, hakikisha afya yako iko vizuri. Kwa makini sana na afya yako, ndio itakusaidia kuweza kutimiza malengo ya kiroho na kifedha. Ukiwa vizuri kwenye malengo ya kiafya, itakusaidia pia kuweza kutimiza malengo ya kifedha, kwa sababu utaepuka epuka mara hospitali, mara umetumia hela, umeweka hela ya akiba, umeenda kutoa tena hospitali. Jamani, zingatia hapa malengo ya kihekima. Hapa tunaongelea kuhusu brain. Kichwani kwako lazima ujue unaweka malengo gani kwa ajili ya kujidevelop au kujikuza wewe mwenyewe kichwani. Unasoma vitabu gani? Unasikiliza podcast gani? Unasikiliza kwenye social media zako, una scroll kwa watu gani? Hapa ni pa muhimu sana. Vile ambavyo utaulisha mwili wako, vile ambavyo utalisha kichwa chako ndio patakapo kuonyesha matokeo. Usipoteze hata dakika yako moja kufuatilia vitu ambavyo havikujengi kihekima mentally. Okay? Usipoteze muda wako kuscroll kwenye mitandao ambayo haikujengi hapa. Lazima ujue mimi naingia YouTube Nafuatilia video za fulani na fulani na za fulani. Nikitoka YouTube nikiingia Instagram, nikiscroll feed yangu lazima nikutane na video fulani na fulani na fulani. Nisipokutana na hizo video ambazo nazitaka, kuna kibutton jamani cha kuto kupenda ile video, okay, not interested button, okay. Kwa unaweza ukachagua pale ili Instagram au mtandao wote wa kijamii wasiendelee kukupa hiyo video ambayo haikujengi kiakili. Jijenge sana hapa, usichukulie poa wala usipoteze muda wako. Ukimess up tu hapa ndo utapata stress, utasikia mataarifa mabaya, utapata stress. Ukipata stress hauwezi utapata, ukipata stress unaathiri afya. Ukipata stress hauwezi hata kupata nafasi kiroho nako unamong'onyoka. Kwa hiyo lazima uwe vizuri upande wa kihekima, ujue vitabu gani nasoma, video gani nafuatilia kwa wiki hii. Nikiingia YouTube naangalia video gani, namwangalia nani, nani simwangalii, nani waga na distract na cut off, nani waga. Uwe mchambuzi. Malengo ya kimahusiano. Kwenye malengo ya kimahusiano hapa tuongelee tu mahusiano ya wapenzi. Tunaongelea mahusiano ya watu wako wa karibu wote ambao wamekuzunguka. Lazima ukae uangalie, mimi ni watu gani ambao nataka niwajenge kwenye maisha yangu, wawe kama marafiki zangu ambao ni marafiki zangu wa kudumu. Pia ni watu gani ambao nataka kuhusiana nao ili niweze kusogea mbele. Kwenye malengo ya kimahusiano lazima uainishe, kwa sababu hauwezi kutimiza malengo yako. Kuna baadhi ya malengo huwezi kutimiza, lazima kuwe na watu wa kukusaidia kukupush. Kwa lazima uainishe kwenye maisha yako, mimi nataka watu fulani na fulani na fulani ili waweze kunisaidia kwenye mahali fulani na fulani na fulani. Hakikisha unawaandika. Hakuna kitu ambacho kinatokea. Rafiki yangu, andika tu. Andika, andika. Mimi nataka watu fulani na fulani kwenye maisha yangu, saiko fulani na fulani, network fulani na fulani, watu wako kwenye idara fulani. Nikipata hawa watu kwenye idara fulani watanisaidia kupata kitu fulani. Nikipata hawa watu watanisaidia kufika level fulani. Nikimpata huyu mtu ambaye yupo kwenye level 1, 2, 3 atanisaidia kufika mahali. Lazima uainishe kwenye malengo ya kimahusiano. Usijiendee tu, usisombesombe watu, usiwe mtu wa watu. Usiwe mtu wa kila mtu, yani wewe ni mtu tu, kila mtu rafiki yako, kila mtu wewe unaongea naye stori zako. Lazima uwe mchambuzi wa kujua huyu unaenda naye, huyu hapana. Lazima uwe na chekecho la kuchekecha watu kwenye malengo ya kimahusiano. Lazima uwafilter watu, hauwezi kwenda na kila mtu, wewe sio rafiki wa kila mtu. Chuja hapa. Kuna msemo mmoja unasema, nionyeshe rafiki yako nitakuonyesha wewe nionyeshe rafiki yako nitakuonyesha wewe ulivyo. Kwa hiyo nikimwangalia tu mtu kiniambia huyu ni rafiki wa fulani, nikimwangalia tunajua kwa hiyo fulani yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Rafiki wa fulani. Kwa hiyo lazima ujue, mimi nataka watu matajiri kwenye seko yangu. Nikipata watu matajiri na nikihusiana na watu matajiri, na mimi lazima nitakuwa tajiri kwa sababu nina ndoto ya kuwa tajiri. Ila wewe kwenye seko yako, yani wewe binafsi unataka kuwa tajiri, afu kwenye seko yako umezungukwa na watu wenye low mindset ya pesa, my dear, hauwezi. Hapa hamna uchawi. Hapa hamna uchawi hapa. Lazima ujue mimi nataka niende sehemu fulani. Kwa hiyo ili nifike hapa natakiwa nipate mtu wa kunifikisha. Huyu mtu lazima awe tajiri, lazima awe na net worth fulani fulani, lazima awe kwenye kiwango fulani cha pesa, lazima awe na mindset fulani ya pesa, lazima awe anajua lazima. Kwa hiyo unapojiwekea standards, unapojiwekea mikakati ya kuweza kuhusiana na watu ambao wapo kwenye ndoto yako, ndivyo ambavyo unatoa watu ambao sio sahihi na unaingiza watu ambao ni sahihi. Okay? Yes. Lazima utoe watu ambao sio sahihi na uingize watu ambao ni sahihi. Kwa hiyo kuna gharama ya kulipa kwenye kujenga mahusiano. Usipate shida kwenye kumtoa mtu. Inaumiza kumpoteza mtu, lakini lazima atoke ili mwingine aweze kuingia. Ni kama ndoo ya maji ikiwa imejaa maji. Kadri maji yanavyozidi kujaa, maji yanazidi kumwagika, ila ukiyamwaga maji ukayaingiza maji mengine, ndoo itajaa, si ndio? Ndivyo hivyo hivyo, mtu akitoka anaingia mwingine.
Kwa hiyo usipate shida wala isikusumbue sana. Jijenge vizuri kwenye eneo lako la kimahusiano. Malengo ya kikazi. Jijenge kwenye kujitambua, mimi nataka niongezeke wapi kwenye kazi yangu mwaka huu. Je, natakiwa niongeze kozi mpya ili niweze kuongezwa kikazi, au natakiwa nijenge wapi kibiashara? Kuna elimu gani ambayo natakiwa niongeze ili niweze kuongezeka kikazi? Kuna kitu gani ambacho natakiwa kukifanya ili niweze kuongezeka kibiashara au kikazi au kiofisi? Kwa hiyo unapoandika malengo yako pia andika hapa kwenye upande wa kikazi. Je, nataka niende wapi? Niongezeke wapi? Okay? Jiulize unapoandika lengo lako. Mimi binafsi nataka niongezeke wapi? Niongeze duka lingine, niongeze branch nyingine, niongeze product nyingine, niongeze mawakala wengine, niongeze engagement kwenye social media zangu. Kwa hiyo lazima ujue kwenye malengo yako ya kikazi. Nikasome kozi mwaka huu, niongeze elimu, nipandishwe cheo. Lazima ujue niongeze certificate fulani inahitajika ofisini kwangu. Kwa hiyo nifanyaje? Nikaongeze. Kwa hiyo usiishi maisha ambayo hayana msingi wa haya malengo, kwa sababu ndivyo yanayomjenga mtu na yanayomfanya mtu kuwa imara. Popote utakapo mess up hapa, lazima uchanganyikiwe, lazima uwe na stress. Kwa nini una stress? Kwa sababu kuna eneo moja tu hapa halijakaa vizuri, ama umepuuzia upande wa kiroho, hautaki kusali, kifedha hauweki bajeti, ndugu yangu, unaenda tu, hujui kama unataka kununua gari au hujui, unaenda tu, hauweki akiba. Kiafya unapuuza, unaambiwa usile hivi unakula. Kihekima wewe hutaki kujijenga, hutaki kujenga, hutaki kujiheal, hujui unatakiwa ufanye nini, usiwe na stress. Kimahusiano wewe unahusiana tu na mtu yoyote, kila mtu rafiki yako. Kikazi hutaki kujiongeza. Kwa nini maisha yako yasiwe ya kawaida? Lazima maisha yako yatakuwa ya kawaida kwa sababu unapuuza. So kuanzia leo usipuuze kwenye malengo yako haya maeneo, na lazima ujue, nataka niongezeke upande wa kiroho vipi? Hivi. Nataka niongezeke upande wa kifedha vipi? Hivi. Nataka niongezeke kiafya kivipi?